Mwaka huu tumefocus kwenye pasu kwa pasu, masuala ya uongozi. Tunataka kupush wanawake waingie kwenye nafasi za uongozi. Sasa kuna changamoto ya baadhi ya wanawake ambao wanadai wanakatazwa kuingia kwenye nafasi za uongozi na waume zao. Anataka kuwa mwanasiasa, anataka kugombea nafasi, lakini mume wake anamwambia huko ni kwenda kufanya umalaya. Kwa hiyo wanashindwa, wanarudi nyuma, lakini wanasononeka kweli. So sasa sio 50-50 hapa, ni swala la mahusiano, mahusiano na career za wanawake, jinsi ambavyo wanaweza wakajiendeleza wakiwa kwenye mahusiano. Yaani mtu ambaye anakuwa naye kwenye maisha yake anawezaje kuwa chachu ya mafanikio yake badala ya kumrudisha nyuma. Kama mtu ana passion ya uongozi, anataka kuwa mwanasiasa, badala ya mwanaume kumwambia huko ni unaenda kuwa malaya, huko sijui nini, akamsupport, akamwambia mke wangu unaweza, kama hicho kitu unakipenda, unaamini unaweza, basi nakupa support yangu. Sasa hizo ndio issue za kimahusiano. Shida ni wanawake wenyewe wamekosea kwenye kuchagua watu ambao wanaendana na maono yao. Yaani wakati anachagua mtu kwamba okay, huyu mtu je, ana align na vision zangu, ni mtu ambaye atapenda nikae nyumbani tu niwe mama wa nyumbani, nisijiendeleze, nisiendelee kimaendeleo, Au ndio hiyo tu kwamba kwa sababu mtu anataka kuolewa, anachoangalia kwa wakati ule ni kuolewa. Akija kukuta mtu mwenyewe alimuoa sasa hataki maendeleo yake. Of course kwa kujifichia kwenye wivu wa mapenzi, anampenda mke wake kwa hataki aende huko nje akakutane na watu, afanye biashara au ni siasa. Inaingia kwenye vitu vingi, lakini nimekutana na malalamiko hayo kwenye ishu za siasa, kwa sababu sasa hivi tunapush sana kwenye wanawake kujitosa kwenye nafasi za uongozi, lakini najua inaendaga mpaka kwenye business. Unakuta mwanaume anamkataza mke wake hakuna kufanya kazi, hakuna kufanya biashara. Sasa hapo kosa ni la nani? Na huyu mwanamke anaweza akafanya nini?
Nafikiri shida hiyo inatuhusu sisi zaidi Watanzania.
Nafikiri sisi wamaanisha wanaume.
No, Watanzania, kwa sababu watu wengi wanaingia kwenye ndoa bila kuongea. One, alafu watu wengi wanaingia kwenye ndoa kwa sababu za kiuchumi. Two, watu wengi, three, hapana.
Hiyo ni Watanzania peke yake wanaingia kwenye ndoa kwa sababu za kiuchumi.
Watanzania kwanza eh?
Sababu za kiuchumi ni wabongo tu au hilo ni dunia nzima?
Sio necessarily dunia nzima, kuna pati zingine za dunia, lakini sisi pia hiyo ni la kwetu kutokana na mila na tamaduni zetu ambazo zinaweza zikawa zinafanana na watu wengine pia duniani, but mimi ni Tanzania, kwa nazungumzia Watanzania. Kwa hiyo kuna hiyo kiuchumi, kuna watu wanaingia kwenye ndoa kwa sababu ya shida, kuna wengine pressure za family, kuna wengine sababu zinakuwa sio za msingi za kimahusiano, yani sio zile sababu za kimahusiano. Kwa hiyo lakini pia ingine kubwa ni watu wengi, kwa sisi wa Tanzania, mwanamke hategemewi kuwa na career, yani mwanamke anategemewa kuwa nyumbani. Wanaume wengi wana expect wanawake zao wakiwaoa watakuwa ni nyumbani, housewives. Kwa hiyo hata haliongelewi kwenye level ya wakati mnaenda kuoana mmechumbiana, haliongelewi kabisa.
Na hata kama mwanaume akikuta wewe sijui umesoma, una degree, una nini nini, bado haongelei, kwa sababu expectations zake ni kwamba tukioana wewe utabaki nyumbani, utazaa, utaangalia watoto.
Yaani hiyo ni default.
It's default. Sijui umenielewa, ni default.
Kwa hatuna haja hata ya kuzungumza kwa sababu that is
It's default. Na ndo maana tunabaki tunasema, ingawaje of course sisi hicho kitu tunakipinga sisi, meaning sisi ambao tunapenda mabadiliko ya kimaendeleo, tunapinga kwamba mwanamke peke yake ndo mlezi, na fact ni kwamba mwanamke kuwa na uwezo wa kukaa na mtoto tumboni, yani kukaa na mimba, kukaa na mtoto tumboni haimaanishi yeye ndo mzazi peke yake au yeye ndo alee mtoto peke yake. Hicho kitu tunakikataa, na actually kwa watu wote ambao wanajitambua hicho kitu wanakikataa pia. Lakini sisi mila zetu zimemweka mwanamke ndo mlezi peke yake, mzazi. Kwa hiyo wanaume ni kama exactly, umeona?
Ndio maana by default anatakiwa akae nyumbani.
Kwa hiyo hizo nazo ni shida. Sasa ukimuuliza mwanaume yeyote hicho kitu hakuelewi, kwa sababu yeye amezoea, ameona wazazi wake ndo hivyo, kaona kila mtu ndo hivyo, nikikuoa haijalishi una degree una masters, wewe ni nani, you will stay at home, utazaa.
Amekuwa hivyo. Mke wangu utakaa nyumbani.
In fact, yani ile ndoa tu baada ya honeymoon watu wanakusubiri tumbo, default. Kwa hiyo uzito huu unatakiwa, nafikiri wanawake ndo wauelewe zaidi, ili kama wao ndo wanataka kufanya haya mabadiliko, wanatakiwa wao ndo waanze haya mazungumzo kabla ya kuingia kwenye mahusiano, kwa sababu wanaume it's expected kwao, it will never change, it will never change kwa wanaume.
Change now. Kwa sababu wanaume bado wao wanataka wanawake wa kukaa nyumbani.
Ni wanaume wachache ambao wanataka wanawake wao waweze kuendelea kufanya kazi na nini, au waelewane kama tutazaa watoto wawili first, alafu utaendelea na career, au tutaendelea na career alafu tena ndo utazaa baadaye. Wanaume wachache wako hivyo ambao wako progressive wachache, lakini wengi
Wapo wachache. Kwamba mi nitakaa na watoto nyumbani, wewe utaenda kazini au utaenda shule.
tutashirikiana. Like, kwa hiyo ni wachache waliokuwa hivyo. Kwa hiyo maana yake kazi kubwa iko kwa wanawake, sio kuendelea kulaumu wanaume, but kuongea. Kila mwanaume anayekutana naye ambaye anafikiri huyu anaweza kuwa potential mume wangu, kwamba from the beginning bwana, as partners, mimi ndoto zangu ni hizi na hizi, yes nataka watoto, yes nataka family, lakini bado na career yangu nataka kuichase. Kwa hiyo tupange watoto tutazaa kipindi gani ili mimi niendelee na nini na career yangu, na nitategemea wewe kama mume wangu utanisapoti kwenye hilo swala, kwenye malezi na nini, ili iwe upfront. Kwa nini? Itakapotokea otherwise wakati wa ndoa, yule mwanamke ana haki ya kukataa na ana haki ya kuvunja ile ndoa.
Kwamba sio hichi tulichokubaliana,
Ndoa ni partnership,
sio ya mtu mmoja,
sio ya mtu mmoja, na
sio ya mwanamume.
makubaliano yoyote ya watu wawili yanakubalika pande zozote. Sitaki kuingia kwenye debate za kidini, lakini nikiongea spiritually, Mungu anakubali maagano ya watu wote wawili, vyovyote mtakapokubaliana, hayo ndio maagano yenu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo kazi kubwa iko kwa wanawake, kwamba kabla ya kuingia kwenye haya mahusiano waweke vitu vyao plain and simple. Sasa changamoto ya wasichana wa Tanzania, wanawake, tumeongea hichi kitu hawaongei, and then wanaenda wana complain nyuma, wana complain nyuma kwa rafiki zao, kwa ndugu zao, kwa mabest, wanakuja kwenye page yako wanaku-DM, lakini wahusika hawawaambii.
Especially kwenye mahusiano.
Ni kama vile wanaogopa, I don't understand why. Lakini of course nikienda kudiagnose hilo tatizo kubwa hilo nyuma, nafikiri linatokana na malezi yetu, excuse me, malezi yetu na makuzi ambayo mwanamke siku zote sauti yake haina nguvu. Hata kwa wazazi sisi, Mungu atusamee, kila mtu amefanya ile kosa, tunakuwa very overpowering kwa watoto wetu kiasi ambacho mtoto anakuwa anakosa sauti tangu mdogo, na mtoto wa kike anaona hicho kitu anakuwa nacho. Kwa hiyo by the time hata akiolewa na yeye hasikii kama sauti yake itasikika. Kwa hiyo matokeo yake anakuwa anabaki ana complain, lakini hawezi kuipeleka ile voice forward kwa muhusika, kwa sababu tayari ameshakuwa na hiyo programming. Sasa wazazi wachache ambao hawajaishi hivyo, watoto wao wa kike wanakuwa tofauti. Ndio maana unaona kuna some wanawake wachache ambao wako very powerful kwenye hiyo, wana ndoto zao, wanapusha wakubali, lazima sauti zao zisikike. Kwenye mahusiano hawakubali. Utakuta wanawake wa hivyo ni tayari kwenye malezi yao walijengewa na wao kuwa na nafasi, kuwa na sauti, kuongea.
Which is really good. Ukiwa na the right parents, right mother, right father, msichana pia naye anatakiwa lazima awe na sauti. Akiwa na sauti hiyo nyumbani, akija kuolewa naye ataitoa hiyo sauti. Lakini nyumbani akiwa hana hiyo sauti, akiingia kwenye mahusiano hataongea.
Na hao ndo wengi.
Ndio maana tunaambiwa sana wazazi, jinsi tunavyo discipline watoto tunaweza tukawa damage kwenye mahusiano yao baadaye, kwamba tunakuwa very powerful, very strong kiasi ambacho yule mtoto wako akimwona mwanaume, yeye anachofikiria ni the way ulivyomlea wewe baba yake, kwamba lazima kila kitu aseme ndio ndio, yani kila kitu asiseme hapana, hata kama kinamuumiza, hata kama sio sawa, kutokana na ile picture ya mwanaume wa kwanza alomuona, mfano wake wa kwanza wa mwanaume ambaye ni baba yake. So you see, ukiangalia hivyo you understand hili tatizo ni kubwa kuliko unavyofikiria. And then sasa kuna hao ambao sasa wameshaolewa. Sasa wewe kama wewe ambaye sasa ambaye ameshaolewa, that's complete different game.
Ndio nilitaka niseme sasa.
Kwa sababu gani? Kiukweli mimi hata kama nikienda kwa upande wa wanaume, nikiangalia kwa upande wetu, kama nimemuoa mwanamke nikiwa nina expect hivi, alafu then akigeuka, of course it's a problem, kwa sababu yani yeye amekuwa anategemea utakaa nyumbani, utakaa watoto, labda utafanya shule, alafu tena kesho unakuja unataka kusema unataka kufanya career hii, unataka kufanya kitu fulani, sio unataka kuwa nini, alafu
Nani akigeuka sasa? Nataka kuwa mbunge, nataka kuwa diwani, nataka kuwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, au nataka kuwa mfanya biashara.
kumbuka hicho kitu kina alafu kumbuka hicho kitu kinakutoa wewe nyumbani kwake, sorry, kwenu, kinakutoa wewe yeah, wengine kwake, lakini actually ni kwenu.
Kwake umesema vizuri sana. Kwenye mila zetu ni kwake.
Alafu inategemea mmeoana vipi. Kama ni ndio hivyo, ulikuja ukamkuta na kila kitu, yeye ana perceive ni kwake. Kwa hiyo point ni kwamba